Namuuliza watu hao wa kazi gani hao, wamechelewa basi? Akanambia hao wote mashoga, wote wasenge hao. Wote wanangoja wanaume hawa. Wote hao unaowaona hawa. Na ukienda ukimwambia bwana hii kazi unaifanya sio, ukikamatwa miaka 2 jela. Umemdhalilisha kwa sababu ndio wanaita watalii South Africa. Nataka nikuulizeni, sio kiama hiki? Hivi wewe sasa hivi Mungu akileta gharika utashangaa? Wewe unashangaa nini? Ikifika Ijumaa ni siku za kutulia msikitini. Tena kwa amani tuliyekuwa nayo kama sisi, tunatakiwa tufanye dua sana. Sana. Acha hawa wanamtukana tukana mama. Mama ameleta amani, tumetulia. Yaani sisi tunafanya mihadhara bila tatizo. Yaani unafanya muhadhara hakuna askari wala nani. Unamaliza unaondoka. We zamani ufanye muhadhara ukisema halo, halo, najaribu, ambia haya njoo jaribie huku. Unajaribu hapa pana kujaribu hapa, njoo jaribie huku. Mnamtukana mama. Wengine mlikuwa wakimbizi kakurudisheni hapo.
Kabisa bwana.
Wengine mmepigwa bunduki, mama ndio wa kwanza kuja kuwaoneni. Ukimwona mtu anamtukana mama akili hana, kachanganyikiwa. Mashehe wamekaa jela miaka 9. Mama akasema toa wote. Huyu mama anahitaji dua. Na watu wa kawaida wengine wote, huyu mama anahitaji dua. Na kama mnabisha nyie subirini tu amalize aje mtu mwingine, mtakuja kuniambia. Inawezekana nitakuwa niko kaburini. Maana mimi na 64 sasa hivi. Nishapita umri wa kufa mtume. Niko kwenye overtime, sio mimi na wewe. Na nyinyi wenye umri mdogo msifikiri bado. Kidaka cha nazi kinaanguka, nazi inabaki. Hamna kufurahia hapa. Wote tuko foleni. Kama alivyosema shekhe, unafika kaburini unaanza kuulizwa duniani umefanya nini? Ulikuwa na duka lako zuri, una duka la milioni 6, milioni 70, milioni 100, unakufa siku ya kiyama kwenye foleni, Allah anakuuliza mali yako, hebu niambie. Unakuta una duka la milioni 800, Mungu umemchangia 5,000. Akiba umeweka Mungu kwa Mungu 5,000 siku ya kiyama.